Jina limeanza kutengenezwa muda mrefu, lakini kuwa announced mbele ya Tanzania ilikuwa 2016.
Mm. Mm. Okay.
2016 wakati Bwana Mjomba Mrisho Mpoto anazindua nyimbo yake ya Sizonje, ndio sehemu ambapo nilikuwa nimeanza, ndo pale wakina Millard na vyombo vingine vikaanza kurusha klipu zangu, ndipo hapo nikaanza kufanya kazi sasa na vyombo vya habari mbalimbali mpaka kufikia leo hii.
Mm. Mm. Mm.
Lakini haswa haswa makuzi haya tunaanzia tukiwa nyumbani kwetu mpaka huko.
Mm. Mm.
Kwa nini?
Mhm.
Mwenyezi Mungu ndo anajua sisi watoto wa maskini kupa vipaji kama hivyo, kwa sababu anaamini kabisa bila talent wewe utoboi.
Mm.
Na vipawa vinatufikisha sehemu mbalimbali, kwa sababu unaweza kujikuta ni profesa lakini ni ngumu kumfikia mheshimiwa rais, hata makamu wa rais, hata mkuu wa mkoa.
Mm.
Lakini kupitia kipaji tunaona watu wametoka, inakuwa rahisi kuingia Ikulu.
Okay. Mm.
Watu wanataka burudani, unakutana na mama, unakutana na nani, unakutana na marais mbalimbali. Kwa hiyo hiko ndo kitu ambacho mimi naweza kusema kwamba najivunia, kwa sababu kupitia kipawa kuna sehemu ambazo mtu unaingia alafu unasema yani hapa hata babangu hajawahi kuingia.
Mm. Okay.
Unaona? Kwa sababu na siku moja ndo nilipata shock, unaona, yani napigiwa simu.
Eh.
Nakumbuka ile simu ilikuwa imetoka mjengoni, bungeni.
Mm. Mm.
Naambia bwana, tuna mkutano wa maspika wa bunge wa East Africa SADC.
Mm. Mm. Kwa unatakiwa uwepo hapa.
Nikasema hapa hapa kuna kitu gani hapa?
Mm.
Umeona? Ni hela umetajiwa nzuri, lakini ukiacha hela, lakini kuna inatakiwa uwepo, uandae vitu.
Uandae kitu chenye nondo. Eh.
Kwa hiyo nikaanza kuangalia viongozi ambao katika umoja wa SADC kuna viongozi gani ambao wanasikilizwa sana.
Mm.
Nikamchagua Mzee Jakaya, nikachagua Mheshimiwa nani huyu Waziri Madiba Mandela, umeona.
Mm. Mm.
Kwa hiyo na wengine wengine. Kwa hiyo hicho kitu kisingenikutanisha na hao watu kama nisingekuwa na kipawa.
Morning Bantu.